Uwanja wa hospitali ya Outspan ndiko mapenzi ya maharusi hawa yalitiwa gundi, wakibainisha bayana kuwa pangalo Mola siku zote huwa halina kizuizi. Miriam Gakenia mwenye umri wa miaka 31 anaendelea kupambwa akiwa kwenye kitanda hiki cha hospitali ya Outspan mjini Nyeri. Hawezi kutembea au hata kukaa baada ya kuhusika kwenye ajali ya barabarani Jumanne juma lililopita iliyosababisha kuvunjika kwa miguu yake miwili, kiuno na mkono wa kushoto. Upande wa nje shughuli nazo zinaendelea kuchacha, magari yaliyombeba bwana harusi yakiingia kwenye uwanja wa hospitali hii, mapambo kila mahali, dhihirisho kuwa harusi ipo. Na wakati wa bi harusi kuingia ukawadia, akisaidiwa na wauguzi waliburuta kitanda chake na kumfikisha kwenye altari alikokuwa akingojewa na umati wa watu tayari kushuhudia. Wasimamizi nao wakiuchangamsha umati kwa kumsindikiza bi harusi. James Mwangi mwenye umri wa miaka 26 ndiye bwana harusi hapa, pia naye akiuguza jeraha la mkono baada ya kuhusika kwenye ajali sawa. Na ulipowadia wakati wa kubadilishana viapo vya ndoa,
You are mine and mine only.
You're mine and mine only.
I love you.
I love.
machozi ya furaha yakamtiririka bi harusi. Kasisi akawapa baraka zake. Shughuli kwenye hospitali hii zikasitishwa kwa muda, kila mgonjwa aliyekuwa amelazwa akijitokeza kushuhudia maajabu ya Mola.
In the accident, probably would have lost my life, but through the grace of God, I'm alive today.
My promise to my sweetheart, as soon as we recover our honeymoon, sorry, pap, that's all I can say.
Fiona Kenga, Nipashe Wikendi.